Habari za wakati huu mtazamaji wa JAI Online TV, karibu katika kipindi chetu cha madrasa, kipindi ambacho kinachoangazia maisha halisi ya walimu wa madrasa kwa ujumla. Na leo tumetembelea madrasa tu Muslihina iliyopo Kwarara Vigaeni. Imebeba wanafunzi wenye umri mdogo mdogo na tutajifunza mambo mbalimbali ikiwemo sira, hadithi, fiki. Ukiwa nami mtangazaji wako ni mimi Yusufa Sultani Ali, na kusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Kwa kwanza tutaanzia na Qur'an tukufu. Ehe, nani atakayeweza kuja kunisomea Qur'an tukufu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ismail Rashid Uthman, nasoma chuo cha Muslihin kiliopo Kwarara Vigaeni. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeni Qur'ani tukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bihadhal balad wa anta hillun bihadhal balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqnal insana fi kabad ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Yaqulu ahlaktu malan lubada ayahsabu an lam yarahu ahad. Alam yaj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahum najdain. Falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Thumma kana minal ladhina amanu wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maimana walladhina kafaru biayatina hum ashabul mash'ama alaihim narun muqsada. Sadaqallahul azim.
Mashallah, mashallah. Mtazamaji, hii ni madrasa tu Muslihina iliyopo Kwarara Vigaeni. Tunaendelea mbele mtazamaji na kipengele chengine cha Qur'an tafsiri. Ehe, mwanafunzi aje nisomee Qur'an tafsiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sabrina Muhammad Sharif, nasoma chuo cha Muslihin kiliopo Kwarara Vigaeni. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusomeeni Qur'an tafsir. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kul huwallahu ahad, sema Allah ni mmoja tu. Allahu samad, Allah ndiye anayekusudiwa na viumbe vyake vyote. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakufanana na kitu chochote. Sadaqallahul azim. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa min.
Allah, mashallah, shukran, jazakallahu khair. Shukran. Tunaendelea mbele mtazamaji na kipengele cha dua. He, mwanafunzi wa kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Suraya Nasur Rashid, nasoma chuo cha Muslihin. Dua ya kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal hubusi wal haba'ith. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Subira Omar Hamis, nasoma chuo Almadrasatul Muslihin iliyoko Kwarara Vigaeni. Nimesimama mbele yenu ili kuwasomea dua unapoenda kumtembelea mgonjwa. La baksa twahuru insha Allah, hakuna kitu wewe utasafishwa apendapo Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Ashraf Musa Ali, nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni dua. Dua ya kulala. Bismika Allahumma ahya wa bika amutu. Dua ya kuamka. Alhamdulillahi lazi ahyana ba'da ma matana wa ilaihi nushur. Allahumma inni a'udhu bika minal hubusi wal habais. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Ali Musa Ali, nasoma chuo cha Madrasatul Muslihin iliyopo Kwarara Vigaeni. Nisimama hapa mbele yenu ili kuwasomeni dua unaokutana na adui yako. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Allah ndiye mbora wa kutegemewa. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Nihla Yusuf Ali, nasoma chuo cha Muslihin kilichopo Kwarara Vigaeni. Nimesimama hapa kwa ajili ya kukusomeeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anin Nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukie juu yake amesema, man swama Ramadhan, atakayefunga Ramadhan, imanan, hali ya kuwa na imani, wahtisaban, na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yake yote aliyopita. Wa man qama lailatal qadr, na mwenye kusimama katika usiku wa Lailatul Qadr, imanan, hali ya kuwa na imani, wahtisaban, na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yake yote aliyopita. Rawahu Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum wal afi wa minkum.
Insha Allah. Barakallahu fi. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Mursal Hamad Amur, nasoma Almadrasatul Muslihin iliyopo Kwarara Vigaeni. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni hadithi. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha jaa Ramadhan, itakapofika Ramadhan, futihati abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo. Rawahu Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Aisha, ana tilmidhatu min madrasati lmuslihin. Tujadu madrasati lmuslihin fi qaryati Kwarara. Waqaftu amamakum liaqraa lakum fadailul hafidhul hadith. An amiri lmuminina Abi Hafsi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa amiri wa waumini Abi Hafsi Umar bin Khattab radhi za Allah ziwe juu yake amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisema, innamal a'malu binniyat, hakika amali yoyote inahitaji nia. Wa innama likulli mri'i ma nawa, na kila mtu atalipwa kwa alilolikusudia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, na yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi malipo yake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Faman kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, aipate, au imraati yankihuha, au mwanamke amuowe, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi malipo yake atalipwa kwa alilolikusudia. Rawahu Imam al-Muhaddithin, hadithi hii imepokelewa na imamu wawili. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah. Mtazamaji, hii ni Madrasatu Muslihina iliyopo Kwarara Vigaeni ndani ya shehia ya Tomondo. Madrasa hii imekusanya watoto wadogo wenye umri mdogo mdogo ambao wanafunza walimu kwa lengo la ambao wanafundishwa elimu ya dunia na ya akhira. Tunaendelea mbele mtazamaji na kipengele cha sira. Ehe, mwanafunzi aje anisomee sira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ahmad Rajab Khamis, nasoma chuo cha Almadrasatul Muslihin kiliyopo Kwarara Vigaeni. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliduhu, jina la baba yake Mtume Abdullah, mtoto wa Abdullah bin Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib bin Hashim, mtoto wa Hashim bin Abdi Manaf, mtoto wa Abdi Manaf bin Qusay, mtoto wa Qusay bin Kilab, mtoto wa Kilab. Wa ummuhu, na jina la mama yake Mtume Aminatu bintu Wahab, Amina ni mtoto wa bintu Wahab bin Abdi Manaf, mtoto wa Abdi Manaf bin Zuhrata, mtoto wa Zuhra bin Kilab, mtoto wa Kilab. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi jalla shan wa nunazzila alqur'ani huda bil insan wa mumayyizul bayan wa ba'atha lana nabiyya wal furqan lita'allama as-sahihi wal kufran. Allahumma salli wa fasalli ala kathirul kamar a'zamu makhluqat wa rafi'ud darajat. Akaftu amamakum birridai almudarris wa ismi ana Nasriya binti Khamis. Alyawma insha Allah saakra'ukum sirra. Nasabuhu Min hayati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, wa rasulullahi ila nnasi kafa, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Wa akhirul anbiyai, na ni mtume wa mwisho. Wa imamu rusul, na ni kiongozi wa mitume. Jaa bidini lislam, amekuja kwa ajili ya dini ya Kiislam. Alladhi, dini ambayo la yakbalu Allahu yauma alqiyama, hataikubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, dini khairahu, dini nyingine yoyote isipokuwa ya Kiislamu. Wa huwa min nasli sadati Quraish, na wala hakuwa na ukoo wa bwana Quraish. Ashraf kabila, kabila tukufu, fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Maka uliotukuka. Wayantasila nasabuhu, na umeungana nasabu yake, bi Ismaila bin Ibrahim, Nabii Ismaila mtoto wa Nabii Ibrahim alayhi assalam, juu yao amani. Wa hadha assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bilali Ilyasa Hamadi, nasoma chuo cha Almadrasatul Muhsinin iliyopo Kwarara Vigaeni. Nimesimama hapa kukusomeeni sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulida sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi yaumi ithnain, katika siku ya Jumatatu, min shahr Rabiul Awwal, katika mwezi wa mfungo sita, fi amil fil, mwaka wa ndovu, fi Makkah al-Mukarrama, katika Maka tukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mtazamaji, mpaka sasa unayetutazama chaneli yetu ya Jai Online TV, natumai umejifunza na umefaidika, na tunaendelea mbele na kipengele kinachofuata ni kipengele cha fiki. Ehe, mwanafunzi aja nisome fiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Aisha Omar Hamis, ninasoma chuo cha Muslihin kilichopo Kwarara Vigaeni. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasomeni fikhi. Maratibu dini, daraja za dini. Maratibu dini thalasa, daraja za dini ni tatu: Alislam, Uislam, wal-iman na iman, wal-ihsan na ihsan. Arkanul Islam, nguzo za Uislam. Al-awalu, ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushahadia kwamba hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na mtume ni mjumbe wa Allah. Athani, ya pili, ikamu sala, kusimamisha swala. Athalithu, ya tatu, itau zaka, kutoa zaka. Arabiu, ya nne, saumu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alkhamisu, ya tano, hajjul baiti liman istataa, kwenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo. Ilaihi sabila, njia aende. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ahmad Omar Khamis, ana tilmidhu aishtu fi Kwarara, qara'atu almadrasatu almuslihin, kuntu baina yadaykum liajali qara'tukum fiqhi. As-salawatu almafrudha, swala za faradhi. Ma hiya as-salawatu almafrudha, ni zipi hizo swala za faradhi? Wa kam adadu rakaatiha, na ni ngapi rakaa zake? As-salawatu almafrudhatu khamsun, swala za faradhi ni tano. Alula, swala ya kwanza faradhi, as-salatu alfajri, ni swala alfajiri, wa hiya rakaatani, na ina rakaa mbili. Athania, swala ya pili ya faradhi, as-salatu dhuhuri, ni swala ya dhuhuri, wa hiya arba'u rakaatin, na ina rakaa nne. Athalitha, swala ya tatu ya faradhi, As-salatu al-asri ni swala al-asiri, wa hiya arba'u rak'atin, nao ina rakaa nne. Arrabiatu, swala ya nne ya faradhi, as-salatu al-maghribi ni swala ya magharibi, wa hiya thalathatu rak'atin, nao ina rakaa tatu. Alkhamisatu, swala ya tano ya faradhi, as-salatu al-isha ni swala ya isha, wa hiya arba'u rak'atin, nao ina rakaa nne. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Abdullahi Hamadi Amur, ninasoma chuo cha Almadrasatul Muslihin. Nimesimama hapa kusomeeni somo la fiki. Madha yajibu alaika an ta'malahu kabla salata, ni jambo gani inawajibu kwangu mimi kuyafanya kabla swala? Yajibu alaya, ni wajibu juu yangu, an atatahara, kuitaharisha, wa udhila alkharij min asabilaini, yenye kutoka katika njia mbili, bilmai, kwa maji, thumma tawadhaa, kisha nitatia udhu, liakfa amama rabbi, kisha nitasimama mbele ya Mola wangu tahira wa nadhifa, hali ya kuwa tohara na msafi. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Endelea mbele mtazamaji wa Jai Online TV, na kipengele kinachofuata ni kipengele cha lugha. Lugha, nani atakayekuja kunisomea lugha ya Kiarabu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Hasba binti Ahmada, ana tilmizati min madrasatul Muslihin allati taqa fi Kwarara. Ana Zinjibari, ana min Zinjibar. Waraisatu huwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, والنائب الأول للرئيس هو عثمان مسعود، والنائب الثاني للرئيس هو حميد عبد Allah. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Fatma Salim Ali, ninasoma chuo cha Muslihin iliyopo Kwarara Vigaeni Zanzibar. Nimesimama hapa mbele yenu kwa kusomeeni nahau. Walfi'lu ma yadkhulu qad wasinu alayhi mithlu bana au yabinu au lahiqatu ta'u man yuhaddithu kaqaulihim fi laysa lastu anfuthu. Wa hadha assalamu wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Mahir Ilyasa Hamadi, nasoma chuo cha Almadrasatul Muslihin kiliopo Kwarara Vigaeni. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni nahau. Biljarri watanwini wanida wa al wa mustadil lilismi tamyizun aswal. Alfi'lu ma yadkhulu qad wasinu alayhi mislu bana au yadinu au lahikatu ta'u man yuhaddithu taqawlihim fi laysa lastu anfusu. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Asma Ali Hamadi, ninasoma chuo cha Almadrasatul Muslihin iliyopo Kwarara Vigaeni. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni lugha. Ismi Asma, askun fi hayy Kwarara. Askun fi hayy Kwarara.
Ana tilmidhatun min madrasatil muslihin allati taqa fi Karara. Ana zinjibariyatu, ana min Zinjibar. Wa hadha assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mtazamaji wetu wa Jai Online TV, na kwa sasa tunaelekea kwa mwalimu ili tuweze kupata historia fupi ya madrasa hii.
Kwa jina naitwa Ustadh Salim bin Ahmad bin Ali, ni msomeshaji katika madrasa hii hapa, Madrasatu Muslihina iliyopo Kwarara Vigaeni katika shehia ya Tomondo. Kwa historia fupi tu ya madrasa hii, madrasa jina lake inaitwa Madrasatu Muslihin. Madrasa hii ilianzishwa mnamo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2019 ikiwa na wanafunzi watano, wanafunzi wanaume wakiwa wawili na wanafunzi wa kike wakiwa watatu. Majina ya wanafunzi hao ni Yusuf Omar Musa, Ali Musa Ali, Ashfaina Musa Ali, Amina Ali Hamadi na Asma Ali Hamadi, wakiwa chini ya walimu wawili, mwalimu Ali Hamadi Ali ambaye ndiye mwalimu mkuu wa madrasa hii na msaidizi wake Bihidaya Omar Juma. Kwa sasa hivi madrasa ina jumla ya wanafunzi 167, wanaume wakiwa 79 na wanawake wakiwa 88. Madrasa imepata usajili kwa namba ya 191 2022. Mafanikio ya madrasa hii, madrasa imejipatia mafanikio mengi sana, ikiwemo kuweza ama kufanikiwa kuwahifadhisha wanafunzi kuanzia juzuu 1 hadi juzuu 15. Wapo wanafunzi waliofikia juzuu 15, na vile vile madrasa imeweza kuzalisha wanafunzi ambao wanaweza kuisimamia madrasa kama ni viongozi, na ambao vile vile wanaweza kwenda kusomea kama ni walimu wa kuja kusimamia madrasa na sehemu nyingine zozote katika nchi na duniani kwa ujumla. Kwa upande wa changamoto, madrasa ina changamoto kama zifuatazo. Changamoto ya kwanza ni jengo. Idadi ya wanafunzi ni kubwa zaidi ukilinganisha na idadi ya madarasa au maeneo yanayokaa wanafunzi. Vile vile changamoto nyingine ni masuala ya ada. Wazazi wa wanafunzi wanakuwa wazito kufikisha ada katika kipindi kilichopangwa. Hivyo inakuwa ni vigumu sana kukusanya ile michango ya ada katika kipindi kilichotarajiwa. Changamoto nyingine ni changamoto ya tuition kwa wanafunzi. Wazazi takribani wengi sana wanakuwa wanawakatisha wanafunzi masomo na kuwapeleka tuition, hali ambayo inazorotesha madrasa na kurejesha nyuma maendeleo ya madrasa. Na la kushangaza zaidi ni hata siku za Jumamosi na Jumapili wanafunzi wanakuwa wanapelekwa tuition. Kwa jambo hili ni changamoto katika madrasa hii. Kwa upande wa mashirikiano tunashukuru alhamdulillah, mashirikiano yapo kwa kiasi fulani, na Allah atuwezeshe kuimarisha na kuijenga zaidi madrasa yetu insha Allah. Wito wangu kwa wazazi kwanza, wazidishe mashirikiano zaidi, katika kuhakikisha madrasa yetu tunaimarisha. Katika kuhakikisha madrasa yetu tunaimarisha, na watoe mashirikiano kwa siku ambazo ama vipindi ambavyo mwanafunzi amepangiwa kuja madrasa, basi afike madrasa, na kipindi ambacho mwanafunzi amepangiwa kwenda shule kisheria afike shule, ili mwanafunzi aweze kujisomea kwa kikamilifu masomo yake ya shule na apate kusoma kikamilifu masomo yake ya madrasa. Wito mwingine kwa jamii na kwa wale wenye uwezo ni kuja kuitembelea madrasa yetu na kuona changamoto zetu na kutafuta namna za kuweza kuzitatua changamoto hizi, kwani hii ni katika shughuli za kidini Madrasa ndio sehemu ambazo zinazalisha wanavyuoni, zinazalisha watu wa aina mbalimbali, hata wale ambao wamepitia mashule na kuwa watu wakubwa, basi asili yao wameanzia kuwa ni madrasa. Hivyo natoa wito wangu kwa viongozi wa serikali na viongozi wa taasisi mbalimbali na watu binafsi kuja kututembelea na kuona changamoto zetu na kutafuta namna gani ya kuweza kututatulia changamoto zetu ili kuimarisha dini yetu na jamii yetu, halikadhalika kuzalisha kizazi bora katika nchi yetu ili kupata maendeleo ya dini na dunia na uchumi wa nchi yetu insha Allah.
Na mtazamaji, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Nikumbushe kwamba leo tulikuwepo ndani ya Madrasatul Muslihina iliyopo Kwarara Vigaeni. Ndani ya madrasa hii natumai mtazamaji umejifunza hadithi, sira, Qur'ani tukufu pamoja na fiki. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako ni mimi Zulfa Sultani Ali, lakini pia nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Nikutakie Ramadhani Mubarak.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.